Mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta moja, akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda, na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno. Bwana Yesu ayabariki maneno yake. Mchana wa leo nataka niongee juu ya uwakili, stewardship. Mwambie jirani yako uwakili. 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 Wangapi wanafahamu kuwa wao ni mawakili? Wangapi wanafahamu hasa maana ya neno wakili? Kuna maana mbili hapo. Kuna yule wakili, wakili mwanasheria, si ndio? Wengi wanafahamu mawakili wale wanasheria, si ndio? Ambao wenyewe kimsingi Kiingereza wanaitwa advocates, si ndio? Lakini neno uwakili lina tafsiri nyingine Kiingereza tunasema stewardship. Steward, bwana steward tunaye hapa. Maana yake nini? Wakili. Sasa Roho wa Mungu ameliweka somo hili kwa nguvu sana kwenye moyo wangu, na ninamwamini Mungu anataka afufue mawakili wengine humu ndani warudi kwenye nafasi zao katika jina la Yesu. Uwakili ni nini basi? Uwakili ni kupewa mali ya mtu mwingine au kupewa milki ya mtu, ndio neno zuri, kwa maana ya kusimamia, kuongoza na kutawala ili kuleta matokeo. Kupewa milki au mali ya mtu kwa maana ya kusimamia, kutawala au kuongoza ili kuleta matokeo. Ndiyo maana ya uwakili. Kiswahili kuna neno jingine zuri kabisa ambalo linatumika zaidi na lenyewe naamini limetokana na neno hili la uwakili. Wangapi wamewahi kumwakilisha mtu? Mtu alikuwa na kitu ukamwakilisha, maana yake ukaenda pale badala yake, si ndio watu wa Mungu eh? Sasa uwakili maana yake ni kupewa mali au milki ya mtu, kuitawala, kuisimamia, kuiongoza ili kuleta matokeo kusudiwa. Na kwa kuliongea hili, Nitatumia perfect.